Changamoto zote sisi tumekwisha kuzifanyia kazi na zipo ambazo ziko kwenye hatua na tumeshaongeza mpaka hapa ukija kuona katika zile hoja ambazo zilitolewa na madereva na bango kitita hiki hapa. Katika hoja zote ambazo zimetolewa tuko zaidi ya 60% sasa ya utekelezaji wa hoja ambazo zimetolewa na madereva. Kwa hiyo sasa katika zaidi ya 60% na nyingine ambazo tunaenda kuwajumuisha, na sasa hapa ninapozungumza nimemwagiza katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu Profesa Jamal Katundu aende pale Tunduma ambapo pamelalamikiwa sana katika mpaka wetu wa Tanzania na kwenda Zambia, akakutane na madereva, lakini pia watafanya pamoja na kwa kushirikiana na ngazi ya mkoa na wilaya, lakini pia taasisi zote pamoja na wizara nyingine, ili kwenda kusikiliza na kutatua changamoto zilizopo pale, kwa sababu kwenye maeneo mengi ukiangalia eneo linalolalamikiwa sana lililoelekezewa malalamiko ni katika mpaka wetu huo wa kwenda nchi jirani ya Zambia pale Tunduma. Kisha ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya mwendelezo wa utatuzi wa changamoto hizi ambazo zimekuwa zikifanyiwa kazi. Kwa hiyo niwaombe sana madereva lakini pia wamiliki kwa pamoja na upande wa serikali tushirikiane katika kutatua changamoto hizi, kwa sababu kwa sehemu kubwa tumeona nyingi tayari zimekwisha kuanza kufanyiwa. Zilikuwa ni masuala ya uelewa, kulikuwa kuna changamoto za masuala ya kisheria, na tayari serikali hii imekwisha kuyafanyia kazi. Wahakikishie madereva na wamiliki wa vyombo vya usafirishaji hapa nchini kuwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan itaendelea kushirikiana nanyi na kuhakikisha kero na changamoto zinazokabili sekta hii zinapatiwa ufumbuzi wa haraka sana. Na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe na ambayo yanasimamiwa sasa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba haya lazima tuyamalize kwa wakati. Na serikali inatambua kwamba utakapopatiwa ufumbuzi hizi changamoto, unapopatiwa ufumbuzi wa haraka wa kero hizi na changamoto hizi, kutadumisha zaidi na kurudisha nyuma. Tusiposhughulikia changamoto hizi zitarudisha nyuma jitihada zetu zinazofanywa na serikali yetu katika kuhakikisha inaimarisha mahusiano lakini pia miundombinu ya usafirishaji nchini na kuvutia uwekezaji na kuweka mazingira bora ya ufanyaji biashara hapa nchini.